Makosa mengi ambayo tunayakosea matajiri mpaka kupelekea wafanyakazi wetu kiwango chao kushuka. Ipo hivi, ipo kwenye engo chache sana. Unapomwajiri mfanyakazi, mwanzo kabisa huwa ni mwenye bidii, mwenye kujituma, mwenye vitu vingi anafanya. The more anavyoenda na mwanzo pale unavomtraining, anakuwa ni mhudumu, eh? Anakuwa anatoa huduma nzuri kwa kadiri ya matakwa ya ofisi na taratibu zilizowekwa pale. Kadiri anavyozidi kwenda, siku zinavyozidi kwenda, anatoka kwenye kuwa mhudumu, anaanza kuwa muuzaji. Yaani anakuwa ni yule mtu ambao ukija, yani yeye anajibu alichoulizwa. Pegeni 5,000. Karibu. Yaani ile customer care, muonekano wake, physical appearance yake ya uhudumu inapotea, eh? Anavuka hapo, anaanza tena. Alikuwa ni mtu anayewahi mapema, anaanza kudelay, kupunguza ile kasi ya kuwahi. Ukimuuliza usafiri unasumbua, ukimuuliza nilichelewa kulala, ukimuuliza sababu mbili mbili tatu tatu, ndo anazidi kwenda kudrop. Anaenda anafikia stage inakuwa sasa inapotea, yaani anakuleta mazoea, yaani mnakuja mnazoeana, yaani anaweka yale mazoea, anajibu kawaida. Hatua ya mwisho ambayo huwa ni ya kufa kabisa, anakufanya kama ndugu yake, yaani wewe na duka na biashara zinakuwa kama ndugu yake, anafanya anachojisikia, anajibu anavyojisikia. Ikifikia hiyo hatua, hizo hatua nilizokutajia, ukiwa unamwangalia zinaenda zinaenda, fanya maamuzi ndugu yangu, fanya maamuzi yafuatayo. Moja, kama huna tabia ya kuwafanya waapply maombi ya kuomba kazi, wao wale wafanyakazi wako wao waambie wa renew mkataba, waanze kuapply upya, eh? Na uweke msisitizo wa kwamba unataka kufanya changes kwa mtu ambaye habadiliki, itakusaidia na itawasaidia kuongeza morali. Maana kawaida ilivyo mwanadamu, chochote ulichokizoea ukifanya kwa mazoea unakiona cha kawaida, huna kuwa tena ile hamu, inakuwa ni haki yako tena, huogopi tena. Maana mwanzo utiifu wa mfanyakazi walio wengi upo kwenye anaogopa kupoteza kazi, wengine wanapambana ili aongezwe mshahara, wengine wanapambana ili aweze kupata nafasi nzuri katika ofisi yake, katika biashara hiyo. Lakini the more anavyojihakikishia hivyo vitu vyote, ana drop na kupoteza ile sifa. Na kinachotokea sasa, kama hutafanya maamuzi kama hayo niliyokuambia, kufanya hivyo au kubadilisha watu wengine, ni unaenda kufa wewe sasa kama bosi na biashara yako, unaenda kupoteza wateja, sababu hakuna kitu kibaya mtu anakuja dukani, anamkuta karibu hiyo 5,000 inaua sana na inakata mno.